Napenda kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka zake tukufu kutuwezesha wote kuhudhuria katika shughuli hii muhimu ya jamii yetu na wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, kwa niaba ya viongozi wa madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi na kukubali ombi la wito wetu kwa kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii muhimu kwa ajili yetu ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni rasmi, madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam, kwa kutambua na jitihada kubwa zinazofanyika na serikali ya awamu ya sita kupitia wizara husika na masuala ya wanawake, imeona ipo haja kubwa ya kuunga mkono kushiriki kwa dhati katika kuzuia na kukataa unyanyasaji wa kijinsia katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam kama sehemu ya kundi la wadau muhimu katika jamii yetu lenye malengo au mlengo katika kufanikisha jitihada za serikali yetu tukufu kukamilisha na kuendeleza haki ya usawa makundi yote ya kijinsia nchini. Pamoja na jitihada hizo, serikali kupitia wizara yake husika, pia tunachukua nafasi hii kuyasisitiza makundi yote ya kijamii kuacha kabisa kushiriki au kutekeleza vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa unyanyasaji wa kijinsia kwa jinsia sahihi na bora kwa makundi yote, kutekeleza kwa vitendo, usimamizi na utekelezaji wa sera, sheria, kanuni zote zinahusu masuala ya haki kwa usawa wa jinsia kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa duniani na nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la uzinduzi huu wa kampeni hii muhimu katika mkoa wa Dar es Salaam ni kutoa elimu ya kina juu ya masuala ya ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, athari zake za kijamii, kiuchumi, maendeleo, mtu mmoja mmoja, familia, mkoa, taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii utakayoizindua leo itatekelezwa katika ngazi zote za mitaa, kata, wilaya zote, mkoa mzima wa Dar es Salaam kipindi cha miaka miwili, kwa kushirikiana na wadau wote wa masuala ya kijamii, kiuchumi, maendeleo katika maeneo utekelezaji wake, zikiwemo ofisi za serikali za mitaa, kata, wilaya, mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa matokeo ya tafiti za taarifa mbalimbali zilizotolewa na serikali, vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, vyombo vya sheria na vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu huu, kuna haja inaonekana kuwa uwepo mkubwa wa matukio katili ya unyanyasaji wa kijinsia yanayoonekana na yasiyoonekana, yasiyoripotiwa kabisa kwa miongoni mwa makundi ya kijamii ambayo wahanga waathirika wakubwa ni wanawake, wasichana, watoto na watu wenye ulemavu. Pamoja na uwepo wa ukubwa wa tatizo hili linalosababishwa na sababu mbalimbali kama vile uelewa na ufahamu mdogo kuhusu athari za matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wahanga waathirika wote kijamii, kiuchumi, kisaikolojia, pamoja na uelewa duni wa sheria, makosa ya jinai miongoni mwa wanajamii katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada kubwa zinazofanyika na wizara yetu husika ya masuala ya wanawake nchini, bado madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tunaona kupitia umoja wetu kuitekeleza kampeni hii katika maeneo yaliyotajwa kufikia lengo kuu la serikali katika kupunguza aidha kuondoa kabisa tatizo husika kwa wahanga waathirika wote katika mkoa wetu. Mgeni rasmi, Umoja wa Madiwani Wanawake mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba wizara yetu husika kuitumia umoja huu sehemu ya wadau muhimu katika kuwashawishi na kutetea haki za usawa wa jinsia makundi yote maalum ya kijamii pamoja na mkoa wetu na maeneo mengine nchini. Mgeni rasmi, pamoja na ombi letu hilo, Kwako pia tunakuomba utufikishie salamu zetu nyingi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha watu wote kutoka ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa sisi madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam tunamuunga mkono katika kila jitihada na hatua zake kuwakomboa wananchi wake kijamii, kiuchumi na kuwaletea maendeleo. Mwisho, kwa heshima kubwa kwako na wizara yako, tunapenda kukushukuru wewe binafsi na wageni wengine wote kuja kutuunga mkono katika kufanikisha uzinduzi huu. Asanteni sana.